Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, tunakushukuru kwa zawadi ya imani, tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa, tunakushukuru kwa zawadi ya saa hii takatifu, tunakushukuru kwa zawadi ya fursa hii. Tunaomba Mtume Roho Mtakatifu atuangaze akili yetu, tuweze maandiko matakatifu tutakayoyasoma yatusaidie katika maisha, yatusaidie katika shughuli zetu, yatusaidie katika mahusiano yetu na wewe na mahusiano yetu na watu. Tunashukuru kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu katika Kanisa Katoliki. Tunapoingia katika shule ya Mtakatifu Yosefu, utusaidie tujifunze mengi kutokana na mkao wake wa ndoto, kutokana na alivyoilea familia takatifu ya Nazareti. Tujifunze kwake, tumuige yeye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Bikira Maria mama wa huruma utuombee. Mtakatifu Yosefu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni sana sana kwenye saa yetu ya kuchota baraka. Leo wazo tulilonalo, je, unaota ndoto? Je, unaota ndoto? Ilalie na iamkie. Ni katika shule ya Mtakatifu Yosefu, alalaye na kuota, alalaye na kuota. Na somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristu, Kanisa Katoliki linawaheshimu watakatifu, na heshima tunayotoa kwa watakatifu inaitwa kwa neno dulia. Dulia linavyolitamka D-U-L-I-A, dulia. Naomba turudie dulia. Hiyo ni heshima kwa watakatifu: Mtakatifu Anthony wa Padua, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Jacinta, Mtakatifu Ferdinandi, Mtakatifu Johni. Heshima tunayotoa inaitwa dulia. Lakini heshima kwa Mtakatifu Yosefu inaitwa proto-dulia. Proto a kwanza, dulia ni heshima. Kwa hiyo heshima kwa Mtakatifu Yosefu inatangulia watakatifu wengine. Heshima kwa Mtakatifu Yosefu inatangulia heshima kwa watakatifu wengine. Lakini heshima tunayompatia Bikira Maria inaitwa hyperdulia. Hyperdulia kwa maana ni above, juu ya Mtakatifu Yosefu na juu ya watakatifu wote. Siku moja, ni hadithi, watu walijaa sana mbinguni. Petro akauliza, watu wanatoka wapi? Mbona hawapiti mlangoni hapa, wanatoka wapi? Akaja kugundua kwa vile Yosefu alikuwa fundi seremala, alikuwa ametengeneza dirisha, wengine anawapitisha dirishani, hawapitii kwenye mlango wa kuingilia. Basi Petro akasema, mimi kama ni hivyo nitakutoa huku mbinguni utoke kabisa. Yosefu akasema, ukinitoa natoka na mke wangu na mtoto wangu niliyemlea Yesu, mtaona mbingu itakuwaje. Mtakatifu Yosefu tunampatia heshima kubwa na tuna mengi ya kujifunza. Bahati mbaya, Mtakatifu Yosefu hatusikii neno aliloliongea katika Biblia, yaani yuko kimya, lakini katika ukimya wake tunajifunza mambo mengi sana. Papa Francis anakaa na sanamu mbili za Mtakatifu Yosefu na amekaa nazo tangia akiwa Baba Gambera katika chuo kimoja. Sanamu ya Yosefu mfanyakazi, fundi seremala, na sanamu nyingine ya Yosefu aliyelala.
Maana katika Biblia tunaona anaota ndoto, tunaona amelala, amepiga usingizi, na katika hiyo kuna jambo la kutufundisha. Baba Mtakatifu ana hiyo sanamu na yenyewe inatufundisha mambo mengi. Papa Francis amesema hivi, tunapoota mambo makubwa, mambo mazuri, tunakaribia ndoto ya Mungu. Mungu anayoota juu yetu. Tunapoota mambo makubwa, tunapoota mazuri, yeye Papa Francis ni kama anasema Mungu anatembea katika ndoto zetu. Unapoota jambo kubwa, Mungu anatembea katika ndoto. Umeota jambo kubwa kuanzisha kitu fulani, ni Mungu anatembea katika ndoto yako. Na huyu Yosefu aliota na alipata ujumbe kupitia kwenye ndoto. Papa Francisco katika ujumbe wake kwa familia za Filipino alisema hivi: maandiko matakatifu mara chache yanamzungumzia Mtakatifu Yosefu, lakini anapomzungumzia tunamkuta mara nyingi amepumzika, kama malaika anavyomfunulia mapenzi ya Mungu katika ndoto. Katika Injili ya Mathayo tunamkuta Yosefu amepumzika, sio mara moja bali mara mbili. Kuna mtu maskini aliitwa Alinacha, alinunua mayai 24 ili kuyauza. Aliyaweka kwenye kikapu vizuri na kuweka majani. Wakati wa jua alienda kwenye kivuli cha mti kupumzika kidogo. Alianza kuota ndoto, anauza mayai yote yanaisha. Akaota ana shamba kubwa la mazao ya biashara na mabanda mengi ya kuku. Akaota amejenga gorofa na kununua magari. Aliota siku moja mke wake anamletea chai. Aligundua chai sio ya rangi. Kwa hiyo alipiga teke kile kikombe. Yuko kwenye ndoto anaota kwamba mke wake amemletea chai ambayo ni chai ya rangi, sio chai ya maziwa. Yuko kwenye ndoto. Kwa hiyo akaota, rudisha hii. Akapiga kile kikapu cha mayai, mayai yote yakavunjika. Alipozinduka alikuwa ameota ana gorofa, kumbe gorofa haipo. Alikuwa ameota ana utajiri, kumbe utajiri haupo. Ndo tunapata msemo wa Kiswahili unaosema alinacha na ndoto zake, alinacha na ndoto zake. Yaani mtu anaota kitu ambacho hakiwezi kuwapo. Kuna mtu aliyesema ndoto ni tunda bichi la unabii. Ndoto ni tunda bichi la unabii. Ukiwa na ndoto za maisha unavyoyataka yawe, baadaye yanakuwa hivyo. Kwa hiyo tunaposema una ndoto, fikiria kitu ambacho unataka uwe katika maisha. Fikiria makubwa, uwe na ndoto fulani. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto ya kuwa padri. Nishawaambia wakati mwingine nilikuwa na ndoto ya kuwa padri. Kwa hiyo kila mara nilikuwa nafikiria, hata kama natembea nafikiria hivyo, naota wakati sijafumba macho, na nikawa nachukua kitenge cha mama najifunga, natengenezea chazubo. Nilikuwa na kaka yangu, tulikuwa tunakaa wawili, mama alituzaa wawili. Kwa hiyo kila mara nilikuwa namwambia, wewe Mkristo, wewe ni muumini, wewe sio padri, wewe ni muumini, nitakukomunisha. Kwa hiyo nachukua sweet banana na katakata na katakata, naendesha ibada ya misa, nafika mara nasema mwili wa Kristo, kaka yangu anapokea. Sikumruhusu hata siku moja yeye awe padri, mimi niwe muumini. Yeye ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo ni unabii. Ndoto za namna hiyo ni unabii. Na ndiyo maana hata huku Bukoba mtoto akipiga chafya, mzazi anamwambia kuwa uwe fulani. Anaweza akasema kuwa uwe nesi, ama anaweza akasema kuwa uolewe. Ndivyo hivyo tunavyozijenga ndoto, na ndivyo hivyo ndoto zinavyojengwa. Kwa hiyo katika maisha kila mtu ana ndoto yake anavyotaka kuwa, na Mtakatifu Yosefu alikuwa na ndoto yake, lakini ndoto Mungu akaibadilisha. Ndoto ni picha ya kesho, ndoto ni picha ya yajayo, ndoto ni mbegu za uhalisia ujao. Ukiwa unajipenda utapiga picha nzuri, utapanda mbegu nzuri. Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu, alikuwa mtu wa kuota ndoto. Alipotaka kumwacha Bikira Maria kwa asiri, alipogundua ni mjamzito, Akuelewa yaliyotendeka. Mtakatifu Yosefu akuwa mzee kama picha zinavyomuonyesha. Sababu ya kumfanya mzee ipo, sitaki kuitaja leo. Walimweka akiwa mzee kwa sababu fulani, kuna kitu alitaka kukitetea, lakini Yosefu alikuwa ni kijana, hakuwa mzee hivyo. Na yeye alipoona Bikira Maria amepata mimba, labda mawazo yalimuingia kujua, kwa sababu kwa Wayahudi ndoa ilikuwa na steps, hatua kadhaa. Kuna ile hatua ya wanamtoa mchumba, ni hatua ile ambayo Yosefu alikuwa amefikia, wanamhesabu kama ni mke wake ingawa hawajaoana. Ni katika kipindi hicho Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu labda alifikiria vijana wamemtaimu. Lakini kwa vile alikuwa mtu wa haki, akaamua kumwacha kimya kimya, na Mungu akatokea kwenye ndoto akamwambia Yosefu, hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipotoka kwenye ndoto akamchukua. Sasa katika maisha, na Yosefu alikuwa na ndoto ya kumwoa Bikira Maria waishi kama mume na mke. Ilikuwa ndoto yake ya kwanza, lakini Mungu akaibadilisha ndoto. Naomba nikwambie, nielezee mfano, labda ndio utanielewa. Miti mitatu iliwahi kuota. Mmoja ukasema, mimi nataka niwe mti mkubwa sana, wanitengeneze kitanda ambacho watalala wafarume. Mti mwingine unasema, mimi nataka niwe meli kubwa, niwasafirishe wafarume. Mti mwingine ukasema, mimi nataka niwe mti mrefu, niwaonyeshe watu mbingu ilipo. Mti wa kwanza wakaukata, uliomba uwe kitanda, watengeneze kitanda kikubwa, wafarume walale pale. Walipoukata wakatengeneza chombo cha kulishia mifugo. Au kupata ulichokitaka, lakini ulipata kilicho bora, maana chombo ndicho walichomlaza Bwana wetu Yesu Kristu akiwa mtoto mdogo pale Bethlehem. Au kupata ulichokiomba, lakini uliomba wenyewe uwe kitanda wafalme walale pale, lakini ukapata kilicho bora. Yesu Kristu mfalme wa wafalme akalala pale. Unaweza ukawa na ndoto yako namna fulani, Mungu akaibadilisha na akakuletea ndoto iliyo bora zaidi. Uliomba hiki, Mungu akakupatia kilicho bora. Kama Solomon aliomba kuwa na hekima tu, sema nikiwa na hekima inatosha. Mungu akasema sikupia hekima tu, nitakupatia na mali zaidi. Mungu anaboresha ndoto. Mungu anaboresha ndoto. Huenda una ndoto yako, naomba leo katika somo la leo uombe Mungu aiboreshe. Huenda ndoto yako ni ya kioski, Mungu anaweza akaiboresha ikawa ndoto ya duka. Huenda ndoto yako ni duka tu, Mungu anaweza akaiboresha ikawa supermarket. Mungu anaboresha ndoto. Huenda ndoto yako ni kuwa na degree moja, Mungu anaweza akaiboresha ukawa na masters. Huenda ndoto yako ni kuwa diwani, Mungu anaweza akaiboresha ukawa mbunge. Huenda ndoto yako ni kuolewa na kijana fulani wenye hali status fulani, lakini Mungu anaweza akakuletea ndoto iliyo bora. Mungu anaboresha ndoto. Mungu anaboresha ndoto, ili mradi uwe na kitu fulani, uwe na ndoto fulani. Mti mwingine uliomba wenyewe uwe mti mkubwa, watengeneze meli na iwasafirishe wafalme. Mti huo alitengeneza mtumbwi ambao aliutumia Yesu, aliuazima kwa Petro, akautumia kuhubiri. Au kupata ulichokiomba, lakini mpaka sasa hivi wanasema huu mtumbwi aliutumia Yesu, ukapata kilicho bora. Mti mwingine ulisema, mimi naomba Mwenyezi Mungu niwe mti mrefu, niwaonyeshe mbingu ilipo watu. Wakaukata ukiwa mfupi, wakatengeneza msalaba walipomtundika Yesu, na kwa msalaba huo unatuonesha mbingu ilipo. Ijumaa kwanza, Jumapili ya Pasaka baadaye. Ukiubeba msalaba wako mambo yanaenda. Mungu ndivyo anavyobadilisha ndoto. Unaomba hiki lakini Mungu anakiboresha. Mimi katika maisha niliomba niwe padri. Niliomba hilo tu, niwe padri. Sikuomba niwe paroko, niliomba niwe padri. Sikuomba uparoko, niomba Mungu anisaidie niwe padri, lakini na uparoko ukaingia.
Nilimuomba Mungu niwe padri, sikumwomba Mungu nipate PhD. Niliomba Mungu niwe padri, lakini na hiyo yenyewe na yenyewe ifanya nini? Ikaingia. Na mimi leo nakwambia ulichokiomba leo, naomba Mwenyezi Mungu akuzidishie, yaani aboreshe ndoto yako. Hicho ulichokiomba Mwenyezi Mungu aende hatua hii zaidi. Wewe unaomba hiki, lakini Mungu anasema hii mbona hujaiangalia? Hii mbona hujaiangalia? Mungu anaboresha ndoto. Ndivyo Mungu alivyoboresha ndoto ya Yosefu. Tunaanza point ya kwanza, lalia. Lalia. Naomba tuseme kwa sauti tena, lalia. Lalia. Hii ni sikupata neno zuri, lakini nafikiri mtanielewa. Ni sleep on something, yaani kulalia kitu, kulalia jambo. Kuna watu wanaweza kusema hii sherehe tumeilalia na kuiamkia, au kitu hiki nimekilalia na kukiamkia. Ina maana nimekiwaza, kimechukua muda wangu, nimejiandalia kwa ajili ya jambo hili, kulalia. Baba Mtakatifu Papa Francis anatunza kwenye dawati lake sanamu ya Mtakatifu Yosefu amelala. Na yeye amesema maombi yote mtu akimwambia Papa niombee, na wote anataka kuwaombea, anaandika karatasi anaweka chini ya sanamu ya Mtakatifu Yosefu aliyelala. Anataka kumwambia Mungu alitokea umelala katika ndoto, akatembea na wewe katika ndoto, naomba maombi yangu haya uyalalie. Anataka kumwambia uyaombee. Ndiyo huyo Sleeping Joseph. Kwenye mitandao tafuta Sleeping Joseph, hiyo sanamu inapendwa sana. Yosefu aliyelala. Yosefu aliyelala. Akulala tu, anafikiri. Ndio maana Biblia inatuambia alipokuwa anafikiria hivyo, tumesikia katika somo, basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Anafikiria, kumbe ni ndoto. Ina maana kuna jambo analilalia, jambo analiwaza. Kwa hiyo tunaomba na sisi tumwige Mtakatifu Yosefu kulalia jambo, kuwaza jambo, kulitafutia ufumbuzi, kulifikiria. Kuna mchezaji mmoja wa golf. Sasa unapopiga hiyo mpira patokea swing. Sasa TV zote zilikuwa zinamumulika. Anataka kupiga kampira, akasema kwa sauti, wrong swing. Hajapiga, lakini anasema nitakachokipiga ni wrong. Kwa sababu gani? Anapiga kwanza kwenye akili, inaitwa mental rehearsal. Yaani kabla hujafanya unafanya kwenye akili, ndo unafanya kikweli, inaitwa mental rehearsal. Tuko wote? Yaani unamtafuta mchumba, mchumba hujampata, unaanza mental rehearsal. Unapiga picha, padri anakuvalisha pete, ana pete, anakwambia umwambie mchumba wako, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu kwangu. Hujampata mchumba, lakini unafanya mental rehearsal. Hatuko wote? Yaani unalifikiria akilini. Ndivyo huyo mchezaji alipofikiria akilini, akaona aliyopiga ameipiga vibaya, na hajapiga lakini akasema imeenda vibaya. Ni kwa sababu gani? Kwenye akili yake haijaenda vizuri. Naomba chochote unachokitaka kifanyie kazi katika akili. Ndio tunasoma Marko sura ya 11 mstari wa 24. Omba kana kwamba ulichokiomba umepewa, kana kwamba, yani mental rehearsal. Chochote unachotaka Mungu akujalie kifanyie mental rehearsal. Sasa ngoja tuende polepole.
Bwana wetu Yesu Kristo alifanya hivyo alipokuwa Getsemani, ndo maana alitoka jasho la damu. Alipiga picha anapigwa, alipiga picha anatemewa mawe, alipiga anatemewa mate, alipiga picha anagonga misumari, akatoka jasho la damu. Alikuwa ni kama anafanya mental rehearsal. Tuko wote. Kwa hiyo unapokuwa, ndio maana wanasema Yesu alisali usiku kucha. Unasali usiku kucha unafanya nini? Unasali usiku kucha unafanya mental rehearsal. Yaani kitu unakifikiria kwenye akili. Huko kwenye mtihani maswali yamekuja, unaona swali la kwanza unalifahamu, swali la pili unalifahamu, swali la tatu unaota umepata ha, unalifikiria kwanza hapa hapa, alafu nini unakuja kwenye practice. Ndivyo wajenzi wote, ana kwanza anakuwa na ramani, baadaye ndiye anajenga kikweli. Na naposema Yesu alisali usiku kucha, alikuwa anafanya mental rehearsal. Kuna kijana mmoja alienda kuomba kazi, aliona kibao kimeandikwa tunahitaji askari wa kulinda hapa mgambo. Basi akaanza kupiga picha, hajaenda, anajipanga, anapiga picha, magari yanaingia, anayaelekeza, ingia. Yuko kwake anafanya mazoezi, ingia, anaelekeza. Yuko kwake anafanya mental rehearsal, yaelekee huku. Andika namba, hujaandika namba ya gari, andikisha namba ya gari, saini hapo umeingia saa ngapi. Anafanya mental rehearsal. Alipomaliza akaenda kwa kujiamini, alikuta kile kibao akakingoa, akaenda nacho ofisini kwa manager. Akasema, vipi kijana, mbona umengoa tangazo letu, bango letu? Sema manager alihitajiki, nimeisha kuja mwenyewe. Ameshafanya mental rehearsal. Ndiyo hiyo katika maisha, unapokuja kusali ndo namna nyingine ya kusali. Kile kitu unachokiomba, piga picha umekipata na unakitumia. Piga picha umekipata na unakitumia. Tuko wote? Umeomba, unakuja kuomba kujenga nyumba, piga picha, unafunga mlango, labda unakaa na mwenzako, unampigia simu, ufunguo nimeweka kwenye lile jiwe liko karibu na mgomba, ukija toa ufunguo, ingia ndani. Nyumba yenyewe haipo, lakini unafanya mental rehearsal. Ni nzuri sana. Nyumba yenyewe haipo, unafanya mental rehearsal. Katika maisha fanya mental rehearsal. Kile kitu unachokitaka kifanyie kazi. Mental rehearsal, kifanyie kazi. Umepata cheo labda fulani, unapiga picha una hapa, wanakuapisha umeshika Biblia, unafanya mental rehearsal. Ni sherehe ya harusi, hujaolewa, unafanya mental rehearsal. Watoto wanacheza, watoto wawili wamewatangulia, kuna watu wameshika shera. Hiyo unafanya mental rehearsal, wameshikilia shera, ingawa harusi yenyewe haipo, mchumba mwenyewe haujampata, lakini mental rehearsal, kwa sababu hicho kitu kifanya ni unabii. Hizo ndo ndoto, ni unabii. Wewe fanya peke yako, mtu mwingine asikuone, wasije wakasema fulani ameweuka, lakini hakikisha unafanya mental rehearsal, unafanya mental rehearsal. Mimi sitamani vitu vingi, mzee mkasema Father Kamugisha yuko huko anafanya mental rehearsal ya vitu vingi. Hapana, hapana, nalizika nilivyo na. Lakini fanya mental rehearsal. Unataka kuanzisha biashara fulani, kioski fulani, fanya mental rehearsal. Wateja wanakuja, unawauzia, wanabagaini bei, wanasema nipunguzie, unafanya mental rehearsal. Hiyo ni programming. Jamani, naomba katika somo la leo msisahau mental rehearsal. Kuna sala hizi mnaziandika, tunaziombea kwenye boksi. Unapoiombea, mnapokuwa mimi nimeweka mkono pale, wewe kazi yako ni kusikiliza na kufanya mental rehearsal. Mimi naweka mkono, naombea sala, hicho ulichokiomba fanya mental rehearsal. Unaomba mume wako apate kazi, fanya mental rehearsal wakati mimi na nasali pale kwamba ametoka kazini, unakuja kumpokea mkoba, kwamba ni mwisho wa mwezi amepokea hela, anakuonyesha statement. Fanya mental rehearsal wakati mimi naombea ajira, wewe akili yako inashughulika, inafanya mental rehearsal. Upatani na Mama yako, mama mkwe, fanya mental rehearsal. Mnaenda sokoni pamoja, mnapanda gari, mnaenda mara pamoja, mnaenda kanisani pamoja, unamletea zawadi ya kanga. Mimi hapo naombea Sara, wewe unafanya mental rehearsal. Fanya mental rehearsal. Hivyo ndivyo mambo. Umemwomba Mungu akupatie kipato, fanya mental rehearsal. Fanya mental rehearsal, unahesabu 200,000, 300,000, ni 1,000,000 imefungwa. Fanya mental rehearsal. Fanya mental rehearsal. Ni Msimbazi tu nyekundu nyekundu unazihesabu. Mimi huko napiga sara, lakini na wewe unafanya mental rehearsal. Unafanya mental rehearsal. Ndivyo mambo yanavyoenda. Hizo ndo ndoto, hizo ndo ndoto. Watu wote wakubwa wamekuwa ni waotaji wazuri wa ndoto, dreamers. Naomba tuwe dreamers, watu wa kuota ndoto. Naomba turudie tena kwa Kiingereza, dreamers. Dreamers. Kitu chochote Mungu atakachokupatia, yaani ndoto ni unabii, ndoto ni utabiri. Unapanda mbegu kwa kuota ndoto, unapanda mbegu kwa kupiga picha, unapanda mbegu. Ndio maana Mungu alimwambia Abrahamu. Abrahamu alikuwa anamwambia Mungu ana mtoto. Mungu akasema, wacha upuuzi Abrahamu, toka nje jioni jioni, sema toka nje, tazama nyota zilivyo, ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa. Alimtaka Abrahamu afanye mental rehearsal kwamba hizi nyota zilivyo nyingi ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa. Aone watoto wanatembea, aone wadogo wanatembea, aone wasichana wanatembea, apige picha. Mungu alitaka afanye mental rehearsal. Na Yesu Kristo akiwa Getsemani alifanya mental rehearsal, alifikiria, fikiria, piga picha. Mimi ninachokisema waga mnakifanya, mnakifanya. Kuna wakati mwingine unaweza kuona mtu analia, kuna mtu amekikumbuka, kuna shida ameikumbuka. Mimi ukinipiga viboko vitano ukamgisha, ukampiga na mbwa viboko vitano, mimi naumia kuliko mbwa. Kwa sababu mbwa ukimpiga viboko vitano, baada ya muda ukamletea samaki ama nyama, atatingisha mkia. Lakini binadamu mpige viboko vitano, baadaye umletee nyama na ijauzira, yani hali. Mbwa ukimpiga aweki kumbukumbu ya yaliyopita na yajayo. Lakini binadamu akipata tatizo anafikiria mabaya yanaweza yakampata, anapata shida sana. Kwa sababu ya nini? Mental rehearsal. Mental rehearsal. Mimi naomba unachokitaka, una shida, unaenda kwa mtu fulani akukope. Wakati unaenda kwake, piga mental rehearsal kwamba nikifika atanisaidia. Wengine wanapiga mental rehearsal mbaya. Namfahamu yule ataninyima, hawezi. Ni kama baba mmoja alipata pancha, ana baiskeli, akaona jamaa fulani nyumba yake kuna waka, akasema ngoja nisaidie bomba ni pump ili niweke upepo. Lakini huwa akiwa pale akawa anapiga mental rehearsal, sema yule jamaa ataninyima, waga sio mtu mzuri, najua ataninyima. Basi akapiga hodi, hodi hapa. Jamaa akasema karibu, nimelala, ngoja nijiandae nitoke. Zikapita dakika tatu, hodi hapa, sema nimekwambia nakuja. Zikapita dakika tatu nyingine, hodi hapa. Akasema hata pampu yako sitaki, najua wewe waga unanyo, sitaki pampu yako, chukua, chukua, chukua. Hajamuelezea kwamba anahitaji pampu, hajamuelezea ana shida, lakini ameshapiga mental rehearsal. Anajua kwamba atamnyima, anaanza kusema pampu sitaki, na huko hajamwambia. Kwa hiyo katika maisha tunaipiga sana hiyo mental rehearsal na unafanya conclusion. Naomba tujifunze kwa Mtakatifu Yosefu, kile tunachokifikiria tukilalie, tukilalie, ina maana tukifikirie, tukifanyie kazi. Kuna hadithi kuhusu nyota ya asubuhi na nyota ya jioni. Nyota ya asubuhi ilitamba kuwa na umuhimu mkubwa, inawaangazia wachapakazi asubuhi kuchapa kazi. Nyota ya jioni nayo ilijigamba kuwa inawaangazia wachapakazi jioni kufanya kazi yao wakifurahia mwanga wa jua. Jua lilijitokeza na kusema, Nyote mnafanya kitu kile kile, kuangazia wachapakazi kwa vipindi tofauti. Kwa ufupi, wachapakazi wanaamka mapema, wachapakazi wanaotumia vizuri muda wa usiku. Muda wa usiku ni wakati mzuri wa kutafakari, kuandika, kupanga ya kesho na kuota ndoto. Kwa hiyo jambo lilalie usiku. Kwa mfano, unapoamka asubuhi, kile kitu ambacho unakuwa umekiwaza kabla hujalala ndio ukiamka asubuhi unakifikiria. Kwa hiyo lalia jambo fulani, lilalie kama Yosefu alivyolalia tatizo lake. Una tatizo la makazi, lilalie, liwaze. Haujampata mke mwema, mchumba, lilalie.